Team Matiang'i. Team Matiang'i. Check your lineup. Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta. They are main political architects. Under those two guys, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, George Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Richard Momoima Onyonka, Senator Wambua kutoka huyu ni senator kutoka Ukambani, Nyenze kutoka Ukambani, huyu rafiki yangu Babu Owino, hapo hapo kijana amejipanga na Matiang'i, Edwin Super Senator, Edwin Sifuna, Nairobi Senator, City Lawyer Sifuna, Team Matiang'i. Alafu kuna huyu kijana nampenda inaji yake, Caleb Amisi kutoka Sabauti, Kitale. Anthony Kibagendi, Member of Parliament, najua na huyu anaitwa kijana ya Matiang'i kutoka Kisii, Kitutu Chache South. Vile vile Enruche, kijana mkakamavu, anazungumzanga maneno ya Matiang'i mara 20 kwa siku. Hivyo ndio kuko. Alafu kuna huyu rafiki yangu hapa kutoka Nyandarua, Senator Methu. Huyu kijana unajua alisema Matiang'i akishinda kiti ya urais ndiye ataenda kunyoa hizo ndefu. So unajua nyinyi. Methu Senator kutoka Nyandarua. Kuna huyu Mama Lion, Mama Simba. Mama Simba. Huyu Mama Keti Waruguru. Dada mrembo sana. Akisimama hata kura zinakimbia zote. Anaangushiwa Keti Waruguru. Kuna mama wa Mchomba. Mama mpenda chapakazi, mama mpenda kahawa. Kutoka Githunguri. Super MP mama wa Mchomba ako pale. Vile vile venye nazungumza sasa hivi kuna former member of parliament Dagoretti. No, it's not member of, yeah. Former Dennis Waweru. Dennis Waweru. Dennis Waweru. Nitarudia mara. Huyo Dennis Waweru. Unajua Waweru ni Mkikuyu, ni darling wa Fred Matiang'i. Nataka mnisikize, mfuatilie kitu yenye nawaelezea vizuri na kwa undani kabisa. Huyu kijana Jicho Pevu kutoka Mombasa, Mohamed Ali. Huyo ni kijana atashikia. Haya ndio yaliyojiri kutoka Mombasa. Atakuelezea venye Mombasa imejipanga, imejiposition kwa Matiang'i. I can tell you the country is kijana kutoka former Nandi Hills Member of Parliament Keter Alfred. Alafu mtu mwingine hata ni the founding father ni huyu the second president Daniel Toroitich arap Moi, kijana yake Moi anasema Baringo sisi hatutambui Ruto. So hivyo ndio kuko wamejipanga hapo. Alafu kuna hii face tena Matiang'i nimeona amekuja nayo. Kuna wale wakongwe viongozi wa taifa letu la Kenya kama Kirwa, Kipruto Arap Kirwa. Unaona alikuwa amejipanga pale kwa Wamunyoro akisema Matiang'i ndiye anaweza peleka hii taifa mbele. Kuna huyu kutoka jina yake mbona?
Wekesa. Wekesa.
No, Mukhisa Kituyi. Mukhisa Kituyi, one of the bright minds we have in this country. Ako hapo. Kivutha Kibwana, another bright governor we had here in this country. Ako hapo, wako kwa Matiang'i. No, Wekesa. Wekesa ako kwa Matiang'i. Sasa nauliza hao wazee wote wamesign, wame put signature for Matiang'i. Who are you? Ukuja hapa kutuambia eti Ruto. Unajua Ruto amepata kiti hapa in the name of mama mboga vijana ile kama ile actually moto ya makaratasi. Ikapeleka hivyo ikaenda. Akapata akuweka foundations of leadership. And that's why Matiang'i amekuja in a simple speech, eh? Mpaka unaona this is more presidential. Nitaongeza list nyingine mtaiona, nitaileta.
In the next episode. Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua have one special thing in common, and they are men on a mission. I can tell you this without fear of another contradiction. Uhuru, Gachagua have agreed our candidate is Fred Matiang'i. But give me time. I engage Kalonzo Musyoka, I engage Natembeya, I engage Martha Karua, Eugene Wamalwa, and the rest. But from Mount Kenya, Uhuru and Gachagua have settled on Matiang'i. I have reasons as to why I'm just stating this. Niko na sababu muhimu za kunifanya mimi kuongea hivyo. Let me tell you, uliona juzi Gachagua akiambia William Ruto, wachana na Uhuru kabisa. Wachana na Uhuru kabisa we Ruto. Ukiendelea kumuuliza ama kuinsult ama kutusi ama kufanya chochote against Uhuru Kenyatta, nitaambia wamama wakupigie nduru na hao vijana wakufukuze hapa. These guys, it means there is a very closed meet, wamefanya closed meeting and they have settled on something special. How Matiang'i was received in Wamunyoro. Kalonzo Musyoka seated there. Martha Karua seated there. In fact, I saw Gachagua relaxed, as if there is something Gachagua had shared with Uhuru Kenyatta. Gachagua gave Matiang'i a platform. I saw wamama wa Kikuyu wakidansia Matiang'i, wakishangilia Matiang'i, vijana wakapiga hizo vigeregere zao kwa Matiang'i. Yani Matiang'i was given enough time. Secondly, Matiang'i came akapata Gachagua is seated there. Gachagua akiwa na fimbo na kofia. Gachagua akiwa ameketi pale. Ile za kuongea kwa Gachagua si ile ya kawaida. Yani it was something yenye ilikuwa imeandaliwa that Matiang'i akija then ata take over the show. Then Stephen Kalonzo Musyoka, I respect you as a partner in this process. Lakini kama events zimekupita, uko na hiyo timu, lakini Matiang'i najua amekuja nyuma yako lakini is ahead of the game. Sisemi kuwa Kalonzo kuna shida. Hata Kalonzo ako pale sababu anajua this is a better team than timu ya Kasongo. So I want to tell you these Kenyans, but especially those with the political insights, those who can see politics. Uhuru and Gachagua have concluded the presidential candidate 2027 is Fred Matiang'i. Raila is coming later, but he's also the architect in this arrangement. Mtu asikudanganye. Unataka kuniambia Raila ameshindwa kucontain Nyanza region for Ruto? Umeona Raila Odinga akienda na William Ruto kwa ground kufanya campaign together venye alikuwa anafanya wakati wa Uhuru Kenyatta? Hapana. Kuna confusion in ODM. Unafikiria Raila ameshindwa kuihandle? Hiyo ni kitu Odinga ameweka deliberate so that isikuwe confirmed yako in government ama is out of government. He has created confusion so that people cannot properly divine Raila, because Odinga ameambia Uhuru, we sukuma na Gachagua, sukuma Matiang'i. Mimi sitaki kuonyesha niko ndani ya serikali ama nje ya serikali, acha nikaa hapo neutral. Hiyo wave ikienda ya Matiang'i, I'm jumping there. Expect that from Raila Odinga. Na nimewaambia mapema, najua hii siasa si kitu yenye unakaa ndinde unaona itakuwaje, the way events are going. Na ninawaambianga mara nyingi kuwa Odinga, okay, mtu anaweza niuliza kwani Ruto ajui maneno? Ruto anaweza kuwa anajua, ako aware 100%, lakini hana option. He has no option because the moment he'll question Raila Odinga, the moment he raise alarm against Raila Odinga, Raila atakata ile pipe ya political oxygen Ruto is breathing right now as we are speaking. So my good people, hii maneno, kwani wewe hujaona Matiang'i amekuja juzi hapa, hajakaa kwa muda.
Lakini angalia wave yenye iko in the country. Hata ukiwa mwenda wazimu, hata ukiwa una ile knowledge ya kuelewa siasa. Are you seeing what's happening in Kenya? Wave ya Matiang'i. Nimeona watu wametoa nyimbo za Matiang'i, watu wanaimba hata tukege za Matiang'i, watu wanashangilia Matiang'i, watu wanasema kumira kumira na si Matiang'i. That is it. Ruto jipange bwana, jipange. Hii maneno imeenda.